Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nafikiri ina tofauti kidogo. Kwa Simba unaweza kusema aliyechezea nafasi ukamtaja mchezaji, sio wachezaji. Yaani utamsema Jean Baleke amechezea nafasi nyingi, kwa sababu nafasi chache ambazo Simba wamepata kupitia wachezaji wengine kama kina Clatous Chota Chama wamezitumia.
Umezikosa.
Nilizungumza hapa, hata ilikuwa ni kipindi cha leo mwanzoni, nikasema Jean Baleke anahitaji kukaa na mwalimu azungumze naye.
Na ilikuwa jana.
Ilikuwa jana wakati tunazungumzia ile hali ya kutokuwa mchezoni, anajikuta kama vile ana kama overconfidence au anaamini kila kitu kimeshakuwa sawa muda wote, na amekuwa ni tofauti na yule Jean Baleke wa msimu alivyomaliza msimu.
Kuelekea zile kadi za njano.
Alikuwa anahakikisha, alikuwa anakamilisha matendo yake alikuwa anayafanya kwa ajili ya faida ya timu. Nimemwona hata Enoki Inonga Baka, kuna nyakati alikuwa anaenda akawa kama anamfokea hivi kwamba usitafute kwanza penalti, funga kwanza, funga kwanza goli. Ikaja ikapatikana nafasi ile ambayo alipiga chenga alafu golikipa akablock mpira wa kwanza akaunyanyua ule mpira uende golini. Badala ya kuhakikisha mpira umekwenda golini kwanza, yeye alivyonyanyua akaanza kukimbia kushangilia goli. Golikipa akaenda akautoa, na alipoutoa mtu wa kwanza ambaye anaenda kucheza mpira wa pili baada ya golikipa kuutoa alikuwa ni beki wa Power Dynamos.
Beki.
Kitu ambacho kama angeufuatilia golikipa angeucheza, angeuchukua tena ule mpira angeulazimisha kwenda kambani. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa kwa Jean Baleke, na mimi nimeiona athari ya moja kwa moja kwa Simba kutokucheza michezo ya ligi kuu kwenye kipindi cha kwanza. Yaani unajua timu ikiwa haichezi kwenye michezo ya kiushindani kuanzia kwenye akili mpaka kwenye mwili inayohusisha ushindani wa kimashindano, alafu ikaenda kucheza mchezo wa kimashindano mkubwa kama huu ambao Simba amecheza, automatically kuna baadhi ya vitu vinakuwa viko chini.
Ndio. Sawa sawa.
Moja ni endurance, yani ile utimamu wa mwili unakuwa uko chini. Yani timu mchezaji kuingia mchezoni inamtaka dakika nyingi za kutosha ndo aanze kuingia mchezoni. Sasa mtu anaweza kaniuliza mbona Yanga wameingia na wamecheza? Yanga na El Merreikh wao walikuwa kwenye kapu hili yani El Merreikh wenyewe hawajacheza ligi.
Moja.
Unanielewa eh? Wamecheza tu michezo ya kirafiki michache kama ambavyo Yanga walikuwa wanacheza pia michezo ya kirafiki.
Hawa Power Dynamos mechi tatu.
Power Dynamos ligi inaendelea.
Washacheza mechi tatu. Ndio.
Umeelewa eh? Kwa hiyo wao wapo kwenye rhythm yao ya kiushindani. Simba wameenda wakiwa wametoka kucheza mechi ya mwisho kucheza na Ngome
Muda mrefu sana.
Ya kirafiki.
Raha za kirafiki.
ya kirafiki eh? Umenielewa eh? Ya kirafiki na Ngome. Kwa hiyo wameenda wameingia kwenye huu mchezo miili, akili, hisia. Akili yao inajua ni mchezo mkubwa, lakini kuingiza akili itengeneze cohesion, itengeneze muunganiko na mwili kwenye matendo ili ile speed reaction ya mchezaji iwe sawasawa, hapo ndipo ambapo kuna changamoto. Na baada ya mchezo nilikuwa napitia baadhi ya maeneo, naona watu wanazungumza habari ya Sadio Kanouté. Nimemwona Sadio Kanouté akiwa hayuko bora sana kwenye mchezo na Mtibwa. Nimemwona Sadio Kanouté akiwa na struggle sana kuona namna anavyocheza. Lakini kwenye mchezo wa leo mimi binafsi nampongeza Robertinho. Kwa nini?
Kocha.
Kwa sababu alivyoanza, unapocheza na timu ambayo unajua yenyewe ipo kwenye rhythm ya kiushindani, iko kwenye ligi inacheza michezo moja kwa moja, lazima gia yao ya kuanza iwe ni gia ya juu. Hauwezi ukaanza kufikiria kuichezesha timu wakati wewe unajijua kwamba timu yako haiko kwenye hiyo fitness ya utimamu wa kiuchezaji kwa wachezaji wako. Cha kwanza ambacho unaangalia kwanza ni kulinda usifungwe goli. Na ukicheza na Ngoma ni tofauti na ukicheza na Kanouté. Kanouté atakupa zaidi silaha ya ukabaji kuliko silaha ya kuchezesha timu. Unaona alichokifanya Sadio Kanouté, hata kama hakuwa sawa sana, lakini alihakikisha pale katikati Power Dynamos walikuwa si watu ambao wanakuja wakiwa wako huru. Simba walipofungwa haya magoli mawili, kipindi cha kwanza ilikuwa ni goli moja, 1-0.
Goli moja.
Kipindi cha pili wakati anamuingiza Ngoma, tafsiri yake ni kwamba wachezaji wanakuwa wameingia kwenye mchezo. Sasa nataka tuende tukasawazishe. Na kama tunataka kusawazisha, tunahitaji mtu ambaye ataongeza namna ya kuichezesha timu. Kwa nini unamuongeza Ngoma? Kwa sababu ukimtegemea Clatous Chota Chama utataka uichezeshe timu kwenye eneo la 14 peke yake. Lakini ukitaka timu yote icheze, unahitaji icheze kuanzia kwenye eneo la chini mpaka kwenye eneo la juu. Anamuingiza Ngoma, baadaye anakuja kumuingiza Luis Jose Miquissone. Sasa Simba inaweza kupiga pasi kwenye maeneo yote chini, inapiga eneo juu, Saido anaingia, ingawa Saido ameingia mchango wake ulikuwa unafikia asilimia kama 20.
Na Saido anaingia
Na naamini ni kwa sababu ya uchovu aliotoka nao baada ya kucheza mechi ya timu yake ya taifa Burundi na Cameroon.
na Kamerun
Kwenye ile mechi alikuwa anaonekana ametumia nguvu nyingi sana, na pamoja naye amejitahidi kucheza alivyocheza, ila unaona jinsi ambavyo kuna wachezaji madaraja yao yanavyoweza kuamua mchezo.
nyingi.
Mmoja kati ya mchezaji ni Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Luis ameingia kwenye huu mchezo, kapiga shuti moja ametoka nje. Ameingia kwenye huu mchezo, katoa pasi ambayo ilishindwa kutumiwa na Baleke. Ameingia kwenye huu mchezo, katoa pasi ambayo Chama amefunga goli.
La pili.
Ni Luis huyo. Lakini amekokota mipira mara kadhaa ambayo imeingia, imeonekana mipira ya hatari kwenda kwenye goli la Power Dynamos. Lakini kingine, Luis amekuwa na uwezo wa kubadilisha mwelekeo wa umbo la timu kwa kuangalia timu pinzani imejitengeneza kwenye umbo gani. Yaani kwa mfano Simba wanawashambulia Power Dynamos. Power Dynamos wanaona kabisa kwamba sasa hivi Simba wanashambulia kupitia kulia. Luis anaweza anafanya turning za kubadilisha sehemu ambayo sasa tunaweza tukashambulia kwa urahisi. Ndio pasi ambazo kampigia John Raphael Bocco, ndio pasi ambayo kampigia Fabrice Luamba Ngoma, kwa sababu timu yote kwa inaelekea kushoto, yeye kawabadilisha kapeka mpira kulia.
Ndio.
Nimeona ugeni wa Ayub Lakred kwenye goli. Mpira uliopigwa ambao ameshindwa kuucheza kwa ukubwa wa mashindano na ukubwa wa golikipa kama yeye, mimi binafsi naamini hakupaswa kucheza namna hiyo, kwa sababu ni mpira ambao alikuwa anatakiwa kuucheza katika hali ya kawaida kabisa. Lakini unaweza ukasema lilikuwa ni shuti kali namna hiyo, ni kwa sababu aliyetakiwa kwenda kublock mpira wa kwanza hakufanyaje? Hakwenda kublock. So ukitazama Simba ilivyocheza, mimi narudia kusema tena Kawambwa, bado Simba pamoja na kuwa inacheza kikubwa kwenye michuano kama hii, bado Simba ule muunganiko wake haujawa halisi kwa asilimia angalau 80.
Naam.
Yaani bado wanapata shida na hiyo kitu. Angalau timu ikiwa inachezeshwa na Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin kwenye eneo la katikati, unaona inakuwa na uhai kwenye namna ya kushambulia. Lakini mimi namsifu Mwalimu Robertinho kwa sababu ameweza kujua Power Dynamos wanaweza kucheza dakika ngapi wakiwa na nguvu, dakika ngapi wanaweza kawa wamemaliza energy yao na sisi tuanze kushambulia kuanzia dakika ngapi. Kama Jean Baleke angetumia nafasi alizozipata, kama rhythm hii aliyoingia kipindi cha pili ingeanza kipindi cha kwanza, nafikiri pia mechi ingeisha kule kule Ndola kama ambavyo watani wao wa jadi imeonekana inaweza kumalizika, inaweza au ikawa imemalizika pale Rwanda Pere.
Ayub Lakred mechi yake ya kwanza anaruhusu magoli mawili na anaonekana akiwa kwenye fault zaidi kwenye goli la pili ambalo amefungwa. Performance yake kwenye mechi ya leo Simba Ranga
Kubwa niseme ni upya wa timu ambayo amejiunga nayo Simba, lakini pili amezungumza Mwamnyanyi kwamba ni ugeni katika timu, lakini ni kama alikuwa hajaingia bado mchezoni, na ukiangalia ni mechi yake ya kwanza ya kimashindano, na katika mechi ya kwanza kutana mchezo mkubwa kama huu wa hatua ya kwanza ya michuano hii ya kufuzu katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama alikuwa bado hajaingia vizuri katika mchezo na ugeni ulikuwa unamsumbua, lakini goli la pili ni kama goli ambalo alikuwa alijiamini zaidi kwamba alikuwa na uhakika kudaka mpira, kwa hiyo akawa anaudaka, bahati mbaya amesivyo bahati ukaenda ukamponyoka, lakini ni kama alikuwa na uhakika, kama hana uhakika ilikuwa ni haeri kwamba angeweza kutema, lakini alikuwa na asilimia zote kwamba mpira mimi naenda ku catch, lakini ikashindikana. Lakini kiujumla ukiangalia ni kipa ambaye ana uwezo wa Wa kuweza kupanga mabeki wake, lakini kujiposition, lakini ni makosa ya golikipa ambayo yametokea kwa mechi ya kwanza na ndo mechi yake ya kwanza akiwa na Simba. Obvious huwezi kumjaji ama kumtathmini kwa kusema kama amefanya vibaya, lakini bado ni kipa ambaye ana daraja la juu. Maanake ukiangalia timu aliyotoka ya FAR Rabat, ni timu ambayo imecheza mechi nyingi za kimashindano, hasa katika michuano hii ya Afrika kombe la shirikisho, na walifika nusu fainali katika msimu uliopita. Kwa hiyo bado unahitaji kumpa muda katika timu yake mpya ambayo ni mechi yake ya kwanza kiushindani katika mchezo wa leo. Lakini kiujumla ukiangalia kwa safu ya ulinzi ya Simba ilivyocheza, ukiachana makosa binafsi ya mtu mmoja mmoja hasa golikipa Ayoub Lakred, kiujumla unaweza kuona jinsi ambavyo leo hii hata kwa Che Malone Fondoh alikuwa na mechi nzuri na Inonga Baka katika eneo la nyuma, na ndio maana kuna muda alikuwa akijiachia na kuna muda akiwa anapanda katika eneo la mbele, kitu ambacho uliona jinsi ambavyo Simba walikuwa na uwezo wa kuanzisha mashambulizi kuanzia eneo la chini kwenda katika eneo la juu, kitu ambacho kiliwapa wakati mgumu wale viungo wa.